The Codex Gigas, au kwa Kiswahili maana yake ni kitabu kikubwa. Ndiyo kitabu kikubwa zaidi kuwahi kuandikwa duniani tangu enzi za karne. The Codex Gigas kina ukubwa wa urefu wa sentimita 92 na upana wa sentimita 22 na uzito wa kilogramu 75. Kitabu hiki pia kinaitwa Devil's Bible au Biblia ya Shetani kutokana na historia yake. Katikati ya kitabu hiki cha maajabu kuna picha kubwa ya malaika wa zamani aliyetupwa, yaani Ibilisi, ambayo inaongeza utata juu ya kitabu hichi kikongwe. Kitabu hiki kiliundwa mnamo karne ya 13 mwanzoni huko Monastery of Podlažice ndani ya mji na nchi ambayo kwa sasa inafahamika Jamhuri ya Cheki. Ndani ya kitabu hiki kuna Biblia ya Kitaliano inayoitwa Vulgate Bible, ikiwa ndiyo Biblia ya kwanza kwa lugha ya Kitaliano mwishoni mwa karne ya 4, ambapo baadaye ndiyo ilikuwa Biblia halisi ya Kikatoliki. Vitabu vingine mashuhuri vilivyopo katika Codex Gigas ni pamoja na baadhi ya maandishi ya Agano Jipya na Agano la Kale la Biblia ya Wakristo wengine, pamoja na medical books au vitabu vya uganga. Baada ya miaka mingi kupita baada ya kuandikwa kitabu hiki, kilifika mpaka maktaba ya Pragi, ambao ndio mji mkuu wa Jamhuri ya Cheki, ambako baada ya vita iliyoitwa 30 Years War, maktaba hiyo iliharibiwa vibaya na vitabu vingi kupotea. Pia na Codex Gigas nayo ilipata madhara, lakini ilisalimika, haikuweza kuungua baada ya mtu mmoja asiyejulikana kuibeba na kuitupa dirishani nje ya maktaba, ambako ilianguka juu ya mtu ambaye alikuwa amesimama chini ya maktaba hiyo na kumdhuru vibaya kwa sababu ya uzito wake. Baada ya hapo, Biblia hii kubwa ilichukuliwa mpaka maktaba kuu ya mji wa Sweden huko Stockholm, ambako sasa sio kila mtu aliruhusiwa kuona. Codex Gigas kimefanyiwa binding kwa mbao. Pia karatasi zake au velum ambako maandishi yameandikwa zimetokana na ngozi za punda wapatao 160, ambako kina jumla ya kurasa 320. Ila kwa sasa kitabu hiki kina kurasa 310. Na mpaka sasa kuna maswali mengi juu ya karatasi 10 zilizopungua, huku haijulikani au kwa nini karatasi hizi hazipo, huku wengine wakisema labda ziliungua siku ile ya moto, maktaba. Maandishi ya kitabu hiki yameandikwa kwa mwandiko wa aina moja, yakiwa na rangi za kijani, bluu, nyekundu na dhahabu. Kitu kingine kinachostaajabisha juu ya kitabu hiki ni picha mbili. Picha moja ya mbingu na picha nyingine ya dunia wakati uumbaji, ambako inadaiwa kuna siri kubwa iliyoandikwa juu ya fafanuzi ya hizo picha. Sasa tuangalie kumbukumbu from legends. Kutokana na kumbukumbu, Codex Gigas iliandikwa na Herman the Recluse mjini Cheki, ambaye alikuwa ni monki. Monki huyu inasemekana alikuwa amevunja sheria au amefanya makosa kwa baadhi ya sheria zao za kimonki. Hivyo alihukumiwa kifo kibaya cha adhabu kali iliyoitwa Walled Up Alive. Yaani unajengewa kijumba chako kidogo ambacho hakina upenyo, kisha unaingia kwa kusimama mpaka utakapokata roho. Ili kuepuka adhabu hiyo, monki huyu aliamua kutoa ahadi kwa wakubwa zake na miungu yao kuwa atatengeneza kitabu kimoja kikubwa kwa usiku mmoja, ambako kitakuwa na hekima yote ya dunia hii na kuwatukuza mamonki wote milele na milele. Alipoanza kufanya hiyo kazi, katikati ya usiku alianza kuona kuwa hawezi kuandika kitabu hicho akakimaliza kwa usiku mmoja peke yake, hivyo alihitaji msaada. Alifanya maombi maalum Na maombi hayo hakuyafanya kwa Mungu, bali alimuomba Lucifer ama shetani ili amsaidie kazi hiyo. Legends zinasema Lucifer alikubali kumaliza hiyo kazi huku akikata roho ya Haman kama shukrani kwake. Hivi ndivyo kitabu kilivyoandikwa, na kuna sababu za msingi ambazo zinathibitisha kitabu hiki hakikuandikwa na mwanadamu. Moja ya sababu hizo ni hii. Kwa mahesabu ya wanasayansi, wanasema kama kitabu hiki kingeandikwa na mwanadamu, basi kingechukua zaidi ya miaka 30 kukiandaa kutokana na umakini ambao uko ndani ya kitabu hiki, ikiwemo marembo mengi sana tena yasiyopishana hata kidogo.
Mambo vipi mdau wa Davistar Mata? Kwanza na kushukuru sana kwa kunisapoti kupitia kazi yangu ninayoifanya. Asante sana. Leo nina habari njema kwako wewe mdau wa makala za kihistoria na matukio mbalimbali. Ni kwamba kwa sasa nimeanzisha group langu la WhatsApp ambalo nitakuwa na kujulisha vitu vingi kuhusu historia na matukio mbalimbali yaliyowahi kutokea duniani. Na kuna baadhi ya vitu na matukio ambayo sitayaweka katika akaunti ya YouTube, lakini nitakupatia kupitia group langu la WhatsApp. Ninakukaribisha sana. Na kwenye group letu hili utakuwa unachangia kiasi kidogo tu kwa mwezi ambacho ni shilingi 2500 kwa mwezi mzima, yaani ni kama umechangia 625 kwa wiki. Ninakukaribisha sana. Karibu tujiunge, tujue tumetoka wapi, tupo wapi na tunaenda wapi. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba hizi 0672 92 30 92. Karibu sana na asante sana. Mambo vipi mdau wa Davistar Mata? Kwanza na kushukuru sana kwa kunisapoti kupitia kazi yangu ninayoifanya. Asante sana. Leo nina habari njema kwako wewe mdau wa makala za kihistoria na matukio mbalimbali. Ni kwamba kwa sasa nimeanzisha group langu la WhatsApp ambalo nitakuwa na kujulisha vitu vingi kuhusu historia na matukio mbalimbali yaliyowahi kutokea duniani. Na kuna baadhi ya vitu na matukio ambayo sitayaweka katika akaunti ya YouTube, lakini nitakupatia kupitia group langu la WhatsApp. Ninakukaribisha sana. Na kwenye group letu hili utakuwa unachangia kiasi kidogo tu kwa mwezi ambacho ni shilingi 2500 kwa mwezi mzima, yaani ni kama umechangia 625 kwa wiki. Ninakukaribisha sana. Karibu tujiunge, tujue tumetoka wapi, tupo wapi na tunaenda wapi. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba hizi 0672 92 30 92. Karibu sana na asante sana.
Mambo vipi mdau wa Davistar Mata? Kwanza na kushukuru sana kwa kunisapoti kupitia kazi yangu ninayoifanya. Asante sana. Leo nina habari njema kwako wewe mdau wa makala za kihistoria na matukio mbalimbali. Ni kwamba kwa sasa nimeanzisha group langu la WhatsApp ambalo nitakuwa na kujulisha vitu vingi kuhusu historia na matukio mbalimbali yaliyowahi kutokea duniani. Na kuna baadhi ya vitu na matukio ambayo sitayaweka katika akaunti ya YouTube, lakini nitakupatia kupitia group langu la WhatsApp. Ninakukaribisha sana. Na kwenye group letu hili utakuwa unachangia kiasi kidogo tu kwa mwezi ambacho ni shilingi 2500 kwa mwezi mzima, yaani ni kama umechangia 625 kwa wiki. Ninakukaribisha sana. Karibu tujiunge, tujue tumetoka wapi, tupo wapi na tunaenda wapi. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba hizi 0672 92 30 92. Karibu sana na asante sana.